Ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo lengo ni kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Lakini ndugu zangu, hasa wananchi mnaonitizama huko, nimetaja hapa mafedha yanayotumika kujenga huduma hizi, mafedha yanayotumika kununua vifaa tiba vya kuwahudumia ni mengi mno, na kuwepo kwa hospitali hii kumewapunguzia nyinyi wananchi adha ya kwenda mikoa mingine au kwenda Dar es Salaam au kwenda Mwanza kufata huduma za matibabu. Matibabu yanayofanywa kule yote yatapatikana kwenye hospitali hii. Kwa hiyo kama nilivyosema, matibabu haya ni ghali. Na Katavi tumshukuru Mungu sana, mkoa umebarikiwa, mkoa una baraka, una neema kubwa sana. Niwaombe sana, watakapokuja mfuko wa bima kwa afya, kila mwananchi anunue bima yake na familia yake. Bima yako manake nini? Bima yako manake vifaa vyote, matibabu yote yanapatikana hapa kwenye rufaa. Huna haja ya kwenda mbali. Unakata bima yako mara moja kwa mwaka, unatibiwa na familia yako mwaka mzima. Mwaka mzima unatibiwa na familia yako kwa kutumia kipande chako cha bima ya afya. Kwa hiyo tusaidieni kununua bima za afya ili tuweze kujenga na kujenga na kutoa huduma kubwa zaidi katika mahospitali ya aina hii, lakini hata hospitali zetu za mikoa na wilaya na hata zile za kata kule chini. Niwaombe sana, tuendeni tukaunge mkono huduma hizi za bima ya afya ili afya ya Mtanzania iweze kuimarika, iweze kusambaa na kila Mtanzania afaidike na afya hii. Jengine, wakati natembea ndani ya hospitali nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia, nimekuta mmoja tu ndio mpevu amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Hakuna 20, ni mmoja tu ana 25. 15 mpaka 19. Na hawa ndio wanajifungua watoto hawajatimia, au wanajifungua na kwenda nyumbani, akirudi mtoto ana matatizo. Niombe sana, wapeni nafasi watoto wakue kidogo. Angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waacheni waende shule, wapeni nafasi watoto wakue kidogo kuzaa watoto wenzao. Kwa hiyo nilikuwa na ujumbe huo kwenu wananchi, lakini kwa ujumla nipongeze sana mkoa wa Katavi kwa kazi kubwa ya maendeleo inayofanyika. Nipongeze mganga mkuu na management ya hospitali, madaktari na watumishi wote kwa kutunza hospitali hii vizuri, na niwaombe sana muendelee kutunza hospitali hii. Hospitali hii imenipa faraja wakati naongozwa kuangalia madaktari wote niliofuatana nao ni vijana, na ni vijana ambao wangependa kudunda kule Dar es Salaam na miji mingine kama Arusha na Mwanza, lakini ni vijana wazalendo waliokubali kukaa Katavi na kuhudumia wananchi. Hongereni sana. Hongereni sana sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niombe wanakatavi tulinde mali yetu. Hii ni mali yetu, si mali ya mtu mwingine, ni mali yetu. Tulinde mali yetu. Mnapokuja kupata huduma, fateni masharti mnayopewa na watumishi wa afya walioko hapa ndani. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.